Nataka kuongelea mambo ya Kingpin. Nimesikia memba akileta hapa akiuliza Wajaluo na watu wa Mount Kenya na Waluhya, nani ata benefit kwa hii government, ni Waluhya ama Wajaluo ama Wakikuyu? Mimi nataka niambie watu for free, hii government hakuna mwenye anapata benefit. Viongozi wenye wako huko ndio wana benefit peke yao, lakini sisi wananchi wa hapa hakuna kitu tunapata. Mimi nataka niambie wewe, ukitaka kingpin, yaani ujitafutie peke yako. Hata sisi Wajaluo tulikuwa na kingpin Raila Amolo Odinga, na hizo miaka zote hakuna kitu ya Raila ametusaidia nayo. Kitu ametusaidia nayo ya maana ni maandamano na watoto wetu kukufa. Hizo ndio vitu za Raila ametusaidia nazo za maana. Sasa mimi nataka niwaambie jamii ya Wajaluo popote wako, raundi tukitafuta kingpin, tusitafute watu wa Siaya, watu wa Bondo, hatutaki mambo zao. Tunataka tutafute kingpin kutoka mimi tunataka tutafute kingpin kutoka Homa Bay.
Point of mine somewhere.
Uliza.
Nauliza hivi Mr. Speaker. Huyu jamaa ana address Wajaluo. Anasema sisi kama Wajaluo. Yeye ni Mjaluo ama ni Mluhya?
Mimi ni Mjaluo, ama Luo man.
Na mbona anaongelea Wajaluo?
Where, oh, Ken, Ken, Ken.
Yeye ni Mluhya, address Mudavadi.
Order, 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 members. Order, order. Member amesema tu Ken, Ken. Member amesema tu sisi kama Wajaluo. Which means yeye ni Mjaluo.
Nimesema hivyo. Nimesema hivyo. Nikiendelea, mimi nataka niambie vijana, sisi kama jamii ya Wajaluo tuache kufuata mtu miaka nenda miaka rudi. Babu Owino hapa ni kijana mdogo. Tunataka tufuate Babu Owino, ndio kijana mdogo. Saa hii airport yetu ilikuwa imechukuliwa. Raila Odinga ameweka kwa mfuko haongei. Babu peke yake ndiye anaongea. Wakina pia Wandayi waongei. Wao kazi yao ni kuenda kupeleka tumbo zao huko wakiangalia pesa za Wakenya. Mimi nataka niambie Wakenya raundi hii, sisi tutaangalia uliza.
Asante sana Mr. Speaker. Wacha niweke member sawa. Ukikuja mbele ya media, wacha kutumia sisi. Sema mimi. Wacha kutumia sisi kama Wajaluo.
Sawa, sawa,
Almost.
Sisi hatujakubali, ni maoni yake.
Almost. Order, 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 order. Order.
Ni maoni ya mtu mmoja Mr. Speaker.
Ni maoni ya mtu mmoja.
Order, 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 almost.
sawa.
Unaona mada, kuna mada Ken ameleta hapa.
Wao
Sikia. Order ndugu, we. Member, order hapo. Kuna mada Ken ameleta hapa. Na Ken ametaja kabila.
ya
Kabila yangu.
Kabila, yes. So kabila haibebi mtu mmoja, kabila inabeba watu.
Kwa sababu naongelelea bro. Yeah.
So yeye anasema sisi.
Huyu ni hawa ama huyu ni mimi?
Amesema Ken akisema alikuwa anajua Wajaluo ni watu, si mtu. Order, order.
Shida anasema sisi kama Wajaluo na yeye
Oh,
Aniwe si Mjaluo.
na bibi yake na watoto wao.
ni Wajaluo. Hiyo ni ya mwisho, swali ya mwisho.
Haya, Mr. Speaker, mimi nikiongea na support Kidero. Juu Kidero ako na bibi, ako na brothers wake. Sasa akisema sisi, amesema bibi yake na watu wao.
Yes. Asante sana ku understand. Asante kwa kuelewa.
Asante sana. Sasa mimi nataka niwaambie for free. Raundi sisi kama jamii ya Suba tutaamua kutumiwa. Raundi sisi pia kama Homa Bay na nini Migori tutasimamisha mtu wetu. Watu wa sehemu mmetupatia mzigo kubwa, tumetupatia mzigo kubwa, tumechoka. Na mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya popote wako, Mount Kenya wenyewe ndio walijiharibia peke yao. Wakati wa Mount Kenya Uhuru alikuwa anawaambia fuateni huyu mzee. Watu Mount Kenya walisema huyu mzee hajatahiriwa, wakasema huyu mzee ni mzee wa vitendawili, wakaenda wakaweka mitego. Mimi nataka niulize Mount Kenya, wakati hizo mitego zilikuwa zimewekwa, nani alitegua hizi mitego? Which means mimi nataka niwaambie watu wa Mount Kenya, nyinyi hakuna mitego mwenye mnaweza tega Raila Odinga asiingie kwa State House. Simu support, mimi siwezi support Raila Amolo Odinga. Watu wa Mount Kenya, mtu mwenye anaweza kuwa kingpin ya Wakikuyu, maybe Uhuru Kenyatta peke yake anaweza kuwa kingpin ya Wakikuyu, lakini wao wenye wamebaki wakina Gachagua kazi yao ni kuangalia Wajaluo wakienda maandamano wapige tear gas, wauliwe, watu wengine waende watupe kware. Hiyo ndio kazi ya kina Kindiki.
Kindiki kitu naweza msaidia, naweza msifu nayo kitu moja, alisaidia ndugu yetu mmoja tu hapa peke yake. Hiyo ndio kazi alifanya ya maana, lakini kazi imebaki, aliua Wajaluo wetu na Waluo wetu. Mimi siwezi patia nani Kindiki kingpin. Tafadhali nirudishie Uhuru Kenyatta, kwa sababu tuwezi kubali tupatie kingpin kiongozi mwenye anafanya watu wanakufa. Na nikiongelea hii swala ya kuna mada nyingine wameleta hapa ilikuwaje?
Raila anaenda AU.
Mimi sawa.
Wacha nimwambie ya kwamba
We, mada ingine ni ya kwamba
Raila anaenda AU.
Ken, tulia, order.
Achana na hiyo.
Order, order, Ken. Ruto ametuambia kwamba kuna watu wenzetu wa Kenya aliwatafutia wapi kazi, wapi? Germany.
Jamani.
But serikali ya Germany inasema hakuna.
Sawa, wache tu hapo.
So unaona nani anasema ukweli?
Sawa. Hapo nimeshapata hiyo mada mzuri. Mimi nataka niwaambie for free, William Samoei Ruto wakati alikuwa anafanya kampeni hapa, alikuwa anatembea kwa makanisa kila mahali, kila kona, akisema akiweka Biblia chini, watoto watasoma for free, wamama ule mtu ule bodaboda atatoka chini anunue Uber. Lakini kitu ameletea bodaboda, amewaletea ile kazi ngumu, amewaletea ile pikipiki yenyewe ukitembea nayo tu kidogo kufika hapa Doni imezimika kwa njia, unaanza kusukuma pikipiki kama wheelbarrow. Hiyo ndio kitu William Samoei Ruto amefanya ya maana. William Samoei Ruto hawezi kupatia kazi. William Samoei Ruto mwenyewe, mtoto wa ndugu yake alikuja hapa bunge aka-approach Okanga mtafutie kazi. Sasa wewe Mkenya utapata wapi kazi kwa William Samoei Ruto? Hiyo kazi ametenga China, ametengea Nick, ametengea watoto wa Raila Amolo Odinga, ametengea watoto wa Mudavadi na ametengea wa viongozi. Lakini wewe Mkenya utazidi kulala njaa, utazidi kwenda kutafutia kwa hindi kazi na kuna kazi utaipata kwa maisha yako. Ukitaka mzuri, kama unajua uko na mtoto mwenye amemaliza shule, ndio mfundishe kazi ya nini ya mkono. Na kama unangojea mtoto wako atasoma, Ruto atampatia kazi, ngo utaipata.
Number 3.
Asanteni.
Asante sana.